RIP ni sahihi?
Mtumishi wa Mungu kusema RIP, rest in peace Kiswahili, pumzika kwa amani. Neno hilo ni la kibibilia.
Okay.
Biblia inatuambia hata anasema Daudi au Ibrahimu na nani wakapumzika kwa amani. Sisi tulio na matumaini ya marejeo na ufufuo kwa uzima wa milele, tunaamini waliokufa katika Kristo wamepumzika kwa nini? Kwa amani.
Kwa amani.
Wanasubiri ufufuo.
Ufufuo.
Kwa hiyo neno lenyewe pumzika kwa amani halina shida mpaka lifungamanishwe na imani za ibada za wafu, linapata matatizo.
Ni nani anayepaswa kusema pumzika kwa amani? Ni sisi au ni Mungu? Nani anayejua huyu amepumzika katika amani?
Kwa sababu Biblia inasema tusilie kama watu wasio na nini?
Na matumaini.
Na matumaini. Sisi tunabaki na mtazamo chanya kwamba kila anayekufa hatujui alisema nini la mwisho.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema pumzika kwa amani ni kwamba pumzike kwa amani. Kwa mfano ni hivi, aliyekufa dhambini atafufuliwa. Aliyekufa upande wa Bwana atafufuliwa. Kwa hiyo ufufuo ni kwa wote, wanafufuliwa.
Okay.
Kwa hiyo mwacha pumzike kwa amani akisubiri nini jamani?
Okay. Parapanda ya mwisho.
Ufufuo.
Okay.
Lakini ufufuo huo sasa utakapotokea ndio kuna wengine wanaingia kwenye uharibifu, wengine wanaingia kwenye furaha ya milele.
Wakati unafanya mazishi umewahi kusema hili neno kwamba huyu marehemu apumzike kwa amani?
Tunaweza tukalisema, lakini sio katika muktadha wa unaoeleweka kwa wengi.
Okay.
Tunasema mwili huu tunaupumzisha hapa kwa amani hata ufufuo utakapofanya nini?
Utakapopumzika.
Utakapokuja.
Okay.
Na ni neno zuri la kibibilia, wala halina shida mpaka akili zetu zitakapoanza kuwaza ibada za wafu.
Okay. Okay.
Ndio tayari linapata nini jamani?
Okay.
Linapata shida. Hata sio kusema kwa wafu tu. Hata hapa tu mtu akiombe Bwana, karibu jamaa, pumzika hapa kwa amani. Hivi unajisikiaje?
Iko sawa.
Yani, lakini sasa kwa sababu tumeshaungamanisha na habari za kufa kufa, mtu ukimwambia pumzika kwa amani anasema huyu hanitafutii mema huyu.
Na pastor, changamoto ninayoiona hapa ni kwamba huyu tunayemwambia hasikii.
Hasikii.
Kwa hiyo ndio muktadha ulioko hapa. Yaani mimi nikisema pumzika kwa amani haina shida kama unanisikia. Lakini mimi ninapoandika pumzika kwa amani na huyu mtu ameshakufa, ni kama ninamwambia yule nikiamini ananisikia. Kwa hiyo mimi ninaona wanaoweza kuambizana haya maneno ni sisi tulio hapa mahali hapa. Elda Baraka Butoto, pumzika kwa amani katika sabato ya leo.
Ni sahihi,
Tusonge mbele kidogo. Tuna
ni sahihi kidogo. Ndio maana nasema shida ni dhana tulizonazo wapi?
kichwani, yes.
Kichwani. Kwa sababu mara nyingi neno hili limehusiamanishwa na ibada za wafu.
Na ya wafu, yes.
Na kama unamwambia marehemu, sasa umeshaingiza dhana potofu.
Dhana potofu, sawa sawa.
Lakini kama unahusianisha na walio hai, kwa mfano ukasema marehemu huyu tunaupumzisha mwili wake hapa kwa nini?
Yes. Okay, kwa amani.
Kwa amani.
Yes.
Biblia inasema Daudi akapumzika kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani.
Yes.
Mababa wa imani wamepumzika kwa nini? Kwa amani. Ni neno lisilo na shida mpaka ukianza kuongea na marehemu na kuingiza dhana za ibada za wafu, umeleta taabu duniani.
Asante sana. Nimekuelewa vizuri kabisa Pastor Chiragi, na muda wetu umeisha, kwamba kusema marehemu huyu tunampumzisha kwa amani ni sawa.
Kabisa.
Lakini mimi nimefiwa na ndugu, nikamwandikia pale, nikamweka status, nikaandika rest in peace.
Rest in peace. Ibada ya wafu tayari.
Maana hanisikii. Nimalizie hili, muda wetu umeshaisha kabisa. Mtu kusikia anaitwa na sauti ambazo zinasikika, maana shangaa umelala unaitwa Johnson Chiragi. Kuna siku sisi tukiwa tumelala ndani, mimi na mke wangu tukiwa na mtoto wetu yule wa mwisho, yule mdogo.
Ni sahihi.
Yule mdogo, Tukiwa na mtoto yule.
Sawa. Sawa. Tunasema somo kwa vitendo. Sawa.
Sasa usiku tukiwa tumelala, tukasikia mtoto wetu analia kule nje na ananiita baba. Wakati huo yuko hapa kitandani amelala na sauti yake inasikika nje. Nilitamani kwenda kumfuata. Mke wangu akaniambia hicho nachokisikia ni nini ikiwa mtoto yuko mahali hapa? Na nenda, huenda unayetafutwa ni wewe, usijaribu kwenda kule. Huwa ni nini kinachotokea hapo mtu anakuita?
Asante. Nizungumzie jambo hili katika dhana tatu za ajabu sana na wewe utazishangaa.
Naam.
Niseme kwamba Katika nafsi yetu ambayo ndio Roho hutamalaki na hukaa na kutusaidia, Roho Mtakatifu, ndipo mahali ambako hata roho za mashetani hupatamani na kukaa, kuongoza, kukomand maisha yetu.
Okay. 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 Okay.
Sasa eneo hilo la kiutawala linalogombaniwa katika wema na ubaya, mmenisikiliza vizuri eh?
Naam.
Linaweza kutumika kwa mawasiliano ya mwanadamu na Mungu, na ndio makusudi ya Mungu kwamba mahali hapo patumike kwa mawasiliano yetu sisi wanadamu na Mungu.
Naam.
Lakini pia shetani anatamani kupatumia kwa utawala wake wa kumiliki raia wa ufalme wake kwa kuwatawala.
Okay.
Sasa wakati mwingine sauti unaweza ukaisikia, ni kweli, tunaamini Roho wa Mungu wakati mwingine anaongea na watu wa Mungu, anaweza kuongea, na tuna ushahidi siku za mwisho mambo hayo yatafanyika.
Okay.
Na Roho wa Mungu huongea kwa ndoto, kwa maono, lakini kwa waziwazi pia.
Sawa sawa.
Shetani naye kwa sababu nafasi ya kiutawala katika nafsi ni ile ile, anaweza kufanya hayo, na aliruhusiwa na Mungu, na ndio maana nafsi yako inagombaniwa, kutawaliwa, na wengine wanauza roho zao kwa mashetani.
Na anaweza kufanya hayo. Okay. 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 Okay.
Tunafahamu historia za wasanii wengi wanaofanya mambo hayo. Sasa basi, dhana hizo zote mbili zinawezekana, lakini iko dhana ya tatu ambayo sasa tungemuita Dr.
Okay.
Pasco angeweza kuielezea vizuri. Anasema ni utulivu wa nini sasa?
Wakili.
Wa akili. Kuna wakati mtu anakosa utulivu wa akili, anasikia mambo ambayo ni yeye peke yake anayeyasikia na hakuna mwingine. Sasa kusikia sauti sio shida. Shida ni imani yako katika sauti unayoisikia inakuelekeza kufanya nini.
Yes, yes, yeah.
Na kama inakuelekeza kuamini umizimu na upagani na inakuvuta kutenda hayo, hiyo achana nayo, ni ibada ya sanamu.
Yes.
Lakini kama inakuelekeza katika kusikia sauti ya Mungu na kusikiliza maneno ya Mungu yanayokuongoza katika uhai wa uzima wa milele, hiyo ni ya kusikiliza sana.
Asante sana mchungaji, muda wetu umekwisha kuisha kabisa. Niombe tu kwa dakika moja utusaidie kujibu hili swali, dakika moja tu. Mwenye nyumba akikukatalia usifurie ndani, utii? Si umekuwa mpangaji sasa. Nakumbuka niliwahi kuwa mpangaji mahali fulani, mke wangu anakumbuka, tukaambiwa mnapoingia chooni tanguliza mguu fulani na mnapotoka mguu fulani, na humo ndani ni marufuku kuweka viti, mtakalia tu hapo chini. Wakipita nyoka tukaambiwa msiue nyoka hata mmoja, hata paka msiue. Hiyo inakaaje?
Ikiwa unatamani kukaa eneo hilo na masharti ndio hayo, kubaliana na mpangaji wako,
Mwenye nyumba wako.
mwenye nyumba wako, kwamba wewe ni Mkristo na mambo hayo huyaamini, na kama amekuruhusu kukaa kwenye nyumba hiyo akupe uhuru.
Yes.
Na kama hayo ndio masharti, na ukikiuka mnagombana, mnakwazana na maisha hayaendi, ushauri wangu hama. Na ukikubaliana kufanya hayo, wewe umeingia kwenye ibada za kimashetani. Sasa usiingie kwenye ibada za mashetani kumridhisha mtu. Biblia imesema imetupasa kumtii nani jamani? Mungu kuliko wanadamu.
Mungu kuliko mwanadamu.
Lolote linalotufanya kuingia katika ibada za kimashetani na za kimizimu tulikatae kwa jina la Yesu. Kwa mfano tumalizie hili.
Amen. Naam.
Marehemu anasema kichwa kikae huku.
Kielekee mashariki au magharibi.
Nilisema nizikiwe kule. Na sasa mkitaka kumzika hapo, kuna watu wanasema maiti imefanya nini? Ni mambo ya kiimani, za kimashetani, za kimashirikina.
Imegoma kwenda.
Kwa wacha Mungu naomba niwaambie hivi, kuzika ni kuzika.
Yes.
Lakini kwa sababu tumejengwa katika imani za kuheshimu kauli ya mwisho
Ya marehemu.
ya marehemu, tumejengwa katika imani ya kuaminishwa hivyo kwamba kauli ya mwisho, na tunaona kauli za mwisho zikitolewa hata na mababa wa imani kwamba mimi nitakapokufa nitazikwa hapa, na watoto wake wanafanya vivyo hivyo. Sasa tumejengwa katika dhana ya kuamini kauli ya mwisho ya marehemu, lakini na kwa sababu tunaheshimu na haina shida, hauhusiani na ibada za wafu, haina shida.
Yes. Asante sana mchungaji. Lakini niseme mengine ni swala tu la ustaarabu. Yaani imagine mtu anakuambia usifurie ndani. Kwa nini ufurie ndani wakati nje papo? Kwa nini ung'ang'ane kufuria ndani? Mwingine anasema amekatazwa kupikia ndani. Sasa huyu mtu anaabudu mizimu, amekataa nisipikie ndani. Sio mizimu, anakataa utaharibu dari yake.
Moshi utachafua.
Kwa hiyo yani msi connect kila kitu na mizimu. Unataka kufurie ndani. Haya maji unayofuria unamwaga wapi sasa? Unamwaga humo ndani, humo humo ndani.
Choo kinajaa.
Choo kinajaa, hey, yes. Kwa hiyo kuna mengine ni swala tu la kiusafi, la kiustaarabu, wala sio swala la kimizimu.
Na ustaarabu.
Kwa hiyo zingatia hayo ujue kutofautisha. Pastor Chiragi, huku tukisimama, una nini cha kusema kama hitimisho la kipindi chetu hiki katika fundisho hili juu ya wafu?
Niseme kama kuna udanganyifu utakaoteka wengi duniani leo ni kuhusu hali ya roho za wafu.
Okay.
Sio somo la kulipuuzia katika maisha yako. Hivi karibuni ulimwengu umejipanga kwa matukio. Tutashuhudia watu tuliowazika wakitembea katikati ya mitaa na kuhubiri na kusema tumetoka mbinguni, huku Mungu ametuambia. Amebadilisha sabato yake kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Watu kwa sababu wana mapepo ndani ya miili yao watasikia mapepo yakiwaletea ushawishi. Piga picha kama watu 10 wana mapepo.
Yes.
Mapepo yanawatawala, yanawaongoza katika ushawishi wa sauti na kwa matendo. Wewe huna, ukikaa nao wakikwambia tumesikia sauti sisi 10 ikituambia tufanye hivi. Wewe hujaisikia na mwenzako hajaisikia. Katikati ya jamii hiyo nani anayeonekana na matatizo?
Ni wewe ambaye hujaisikia.
Wewe ambaye hujafanya nini?
Hujaisikia.
Hujaisikia. Shetani anajipanga kuudanganya ulimwengu kwa madanganyo makubwa, na silaha yake ya kwanza kuu atakayoitumia ni swala la roho za wafu.
Asante sana Mchungaji Chiragi, Bwana kubariki. Kama umebarikiwa na kipindi hiki sema amina mahali ulipoketi.
Amena.
Nikualike usimame sasa tuhitimishe kwa ombi hili.
Amena.
Mchungaji Chiragi, karibu tuongoze kwa ombi.
Kwa sababu nimemwona Mchungaji Semba yuko pamoja nasi.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtu wa Bwana, man of God, tafadhali iweke kutaniko hili mikononi mwa Bwana.
Amen.
Na huenda anaweza akawa na neno hata moja la kusema, unaweza ukasema.
Yeah. Kwa sababu mada hii nadhani ilikuwa ni mada ambayo kwa kweli kimsingi wewe ndiye uko responsible kuieleza juu ya hilo. Unaweza comment hata kwa dakika 2 hapa tukiwa tunafanya zoezi la kusimama hivi. Karibu Pastor.
Kadiri tunavyoweka maisha yetu kutii kweli na kuamini ya kwamba Mungu ni kweli na neno lake ni kweli, ndivyo tutakavyoweza kuwa salama, ndivyo tutakavyoweza kuwa salama. Mtego huu wa ushirikina ama umizimu, hakuna mwanadamu mwenye akili timamu, mwenye uelewa mkubwa atakaye ushinda. Ni yule tu aliyechagua kuwa mtii kwa Yesu Kristo kila siku.
Amen.
Ni Yesu pekee ndiye atakayetuokoa. Kwa hivyo haya yote yana mafao kwetu tunapochagua kuisikiliza kweli na kujitenga na dhambi. Dhambi yoyote ile itapofusha uelewa wetu na tutakosa msaada wa Mungu. Kwa kuwa ni nje ya akili ya mwanadamu kuweza kushinda. Umizimu uko nje ya akili ya mwanadamu kushinda. Ni akili yako na akili yangu kuiweka upande wa Kristo, ndipo tutakapopata msaada wa ushindi.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno hili ambalo umemtumia mtumishi wako Johnson Chiragi pamoja na Thomas Bihene, na sisi sote uliponena nasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu walipokuwa wakifumbua vinywa vyao kwa mada ya pekee ambayo imepangwa na adui kuweka ulimwengu upande wake. Umetubariki kuishi wakati huu wa mwisho, sio tu kushuhudia udanganyifu wa mwisho na hatua anayoichukua Ibilisi katika ushindi, lakini umetuchagua sisi kuwa waliosalia. Hili kwa maajabu na ishara itokayo juu, uongozi wa Roho Mtakatifu atakayemwagwa mvua ya masika, umetuthamini kuona injili ikishinda kwa kishindo.
Na haitafanya hivyo isipokuwa umetutumia pia na sisi. Asante kuliandaa kanisa lako la mtaa huu wa Kizota na wote walioungana nasi katika ibada hii Sabato ya leo, ili kukusikia ni kukutii na kukutii ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na hivyo maajabu yote hata yangelipangwa kwa namna ya ajabu isiyoweza kutambuliwa, tunao uwezo wa Roho Mtakatifu, yeye atatuwekea muhuri hata siku ya ukombozi.
Amina.
Tubariki sote katika huduma zinazoendelea, ukaendelee kuwa kiini na mvuto kwa kila nafsi iliyokuja kukuabudu leo. Sisi sote tukawe wako na kuishi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Amina.
Amen.